Habari gani? Ni Ijumaa leo ya tarehe 5 ya mwezi Julai 2024. Huu ni kwa kweli ni msimu wa chaguzi katika Ulaya. Tumeshuhudia uchaguzi umefanyika Uingereza na leo Ijumaa imebaki siku mbili tu kabla Ufaransa hawajaenda kwenye raundi ya pili ya uchaguzi wao. Wana utaratibu wa kuwa na raundi mbili. Raundi ya pili itakuwa tarehe 7 ya mwezi huu. Kwa hiyo Wafaransa wanakwenda kuamua hatma ya taifa lao. Wakati huo Ufaransa inakwenda kucheza mechi muhimu kesho katika michuano ya Ulaya, kombe la Ulaya, mataifa ya Ulaya, kwa maana ya kwamba Ufaransa inakwenda kucheza na Ureno. Na nimemsikia nahodha wa Ufaransa Kylian Mbappe. Mbappe huyu ameamua pia kucheza siasa, kufanya mashambulizi kwenye uwanja wa siasa akishiriki moja kwa moja kwenye kampeni au harakati za siasa kwenye nchi yake ya Ufaransa. Mbappe amenukuliwa akitamka akiwataka wafuasi watu wengi watoke waende wakapiga kura. Mbappe kwenye mchezo wa siasa yeye amechagua kucheza winga ya kushoto kiitikadi. Mbappe anapambana kuhakikisha kwamba wale wa mrengo wa kushoto, kwa sababu katika kinyang'anyiro hiki raundi ya pili itakuwa kati ya walio kushoto zaidi na katikati na walio kulia zaidi na kulia katikati, kwa maana kile chama cha National Rally kinachoongozwa na Marine Le Pen kinaelekea kwenda kupata ushindi katika Ufaransa. Sasa kinachopiganiwa hapa ni kuhakikisha kwamba hawashindi kwa kiwango cha kuwa na absolute majority kuunda serikali katika Ufaransa. Wanahitaji hawa National Rally kuwa na viti kati ya 190 na 240 ili waweze kuwa kwa sasa hivi wana viti hivyo, inakadiriwa, tunaangalia kwamba watakuwa na viti 90, 190 mpaka 240. Sasa katika Ufaransa ili uwe na absolute majority, yani uweze kuunda serikali wewe mwenyewe tu, unatakiwa uwe na viti 289. Sasa wanachofanya kina Mbappe na wengine katika kushoto ni kufanya mashambulizi katika siku ya Jumapili kuhakikisha kwamba hawapati viti hivyo ili wasiunde serikali wao wenyewe tu. Kwa hiyo kuna wamejipanga, kulikuwa na wagombea watatu, sasa mmoja atatoka kwa upande wa kushoto anambakisha mmoja katika karibu wabunge 215 katika siku moja tu walijitoa kimkakati kuhakikisha kwamba kushoto wanasonga mbele zaidi. Kwa hiyo matokeo ya Jumapili yanatarajiwa kuwa chama cha National Rally kinachoongozwa na Marine Le Pen, ambapo waziri mkuu wake alitarajiwa kama wangeunda serikali awe mtu akiitwa Jordan Bardella, kijana mdogo tu wa miaka 28 huyu ametokea kuwavutia wengi kwamba yeye ndio aje kuwa waziri mkuu. Kinachotafutwa hapa ni kwamba Macron, rais wa Ufaransa wa Emmanuel, atabaki kuwa rais wa Ufaransa, lakini atakuwa na udhaifu kidogo kwa sababu kutakuwa na wabunge wengi kutoka mlengo wa kulia. Lakini kwa namna yote ile Wafaransa wanaita cohabitation, yani ile kuishi pamoja. Itabidi iwe ndio hali mpya katika Ufaransa kwamba Macron atalazimika kuwa na mawaziri walio katika wanaotokea mlengo wa kulia kisiasa. Kwa hiyo hiyo ndio hali iliyopo. Na kihistoria, mwaka 1998 wakati wa fainali za kombe la dunia kule Ufaransa, kulikuwa na hali kama hii. Baba yake Marine Le Pen, huyu wa kiongozi wa sasa wa National Rally akiitwa Jean Marine Le Pen, alikuwa akiongoza chama kinaitwa National Front cha kibaguzi hiki ambacho kimebadilisha jina sasa kinaitwa National Rally cha mtoto wake huyu mwanamke. Wakati huo Jean Marine Le Pen alisikika akitamka kwamba timu yetu ya Ufaransa ina watu black, blanc na beu, akiwa na maana kwamba weusi, weupe na Waarabu. Lugha ya kibaguzi hiyo. Wakati huo kina Zidane, kina Desailly walikuwa wakicheza timu hiyo, wengi wakiwa ni weusi, na yeye akaona kwamba haitoi taswira ya Ufaransa. Kwake yeye Ufaransa ilikuwa ni ya watu weupe. Lakini hiyo ndio hali halisi ambayo kina Mbappe wanaipigania kwamba Ufaransa ya sasa Ina watu wote hao blank, black, beul, weusi, weupe na Waarabu. Tusubiri kuona, lakini mimi pia niko upande wa kushoto wa Mbappe kuhakikisha kwamba wale wa National Rally wasiweze kupata absolute majority na kuunda serikali. Itakuwa catastrophe. Shuka sana.